Ndugu wanahabari, Mtandao wa Kutokomeza Ndoa za Utotoni Tanzania TECMN umeshangazwa na kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kuunga mkono hoja ya kutowapa wanafunzi wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni nafasi ya kuendelea na masomo baada ya kujifungua. Hili ni jambo ambalo kwa kweli limetusikitisha na kutushangaza sana. Kitendo hiki kilichofanywa na wabunge kinarudisha nyuma jitihada mbalimbali zinazofanyika katika kuleta usawa wa kijinsia wa kumuinua mwanamke katika nyanja zote, iwe kijamii, kisiasa na hata kiuchumi. Sambamba na hilo, haki ya kupata elimu bora ni haki ya msingi kwa mtoto. Hivyo, kumnyima mtoto wa kike haki ya kuendelea na masomo kwa kigezo cha ujauzito ni ukiukwaji wa haki za mtoto na haki za binadamu kwa ujumla. Ndugu wanahabari, sababu mbalimbali zilizotolewa na wabunge ni za kisiasa zaidi, kwani hazizingatii ustawi wa mtoto wa kike na mustakabali wa maisha yake. Tunachelea kusema kwamba wabunge walioshabikia hoja ya wanafunzi kutorudi mashuleni wamedhihirisha kutotambua viini vya matatizo yaliyoko katika jamii yetu na hivyo kushindwa kushawishi namna bora ya kutatua matatizo hayo. Ikumbukwe kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi iliyoridhia mikataba ya kimataifa na ya kikanda ya haki za watoto ambayo inaweka misingi ya ulinzi wa haki za watoto kwa ujumla, ikiwepo haki ya kupata elimu na kutokubaguliwa kwa kigezo chochote kile. Vile vile, Tanzania ni nchi inayoongozwa kwa misingi ya sheria ikiwemo Katiba ya Jamhuri ya mwaka 1977, Sheria ya Mtoto ya mwaka 2009, Sheria ya Elimu pamoja na sheria nyinginezo ambazo zote zinaweka misingi ya haki na usawa. Ndugu wanahabari, Taasisi ya Utafiti wa Kidemografia na Afya Tanzania ya mwaka 2015 na mpaka 2016 inaonyesha kuwepo kwa ongezeko la mimba za utotoni katika maeneo mengi nchini, hususan vijijini. Tafiti zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 27 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19 wamepata ujauzito. Hiki ni kiwango kikubwa ukilinganisha na ripoti ya mwaka 2010 ambapo iliripotiwa kuwepo kwa asilimia 23. Kwa unaona kati ya mwaka 2010 hadi 2016 kumekuwepo na ongezeko kutoka 23 mpaka 27. Tafiti zimeonyesha kuwa asilimia 32 ya wasichana waliopo vijijini wameathirika na mimba za utotoni, wakati waliopo mijini ni asilimia 19. Tafiti zimeutaja mkoa wa Katavi kuongoza kwa mimba za utotoni kwa asilimia 45, Tabora asilimia 43, Dodoma na Morogoro asilimia 39, Mara asilimia 37 na Mbeya asilimia 32. Kimsingi inatakiwa kuwa sifuri. Wakati huo huo, utafiti wa taifa kuhusu vichocheo na madhara ya ndoa za utotoni nchini Tanzania uliofanywa mwaka 2016 umebaini kwamba wasichana wengi wana uelewa mdogo sana wa elimu ya afya ya uzazi. Zaidi ya asilimia 50 ya wasichana wenye umri wa miaka 18 hawana huo uelewa kabisa, hali ambayo inasababisha wengi wao kuwa waathirika wa mimba za utotoni. Takwimu hizo zinaonyesha ongezeko kubwa la watoto wa kike kukatiza masomo yao na hivyo kushindwa kutimiza ndoto zao na kushindwa kujikwamua kimaisha. Pia inachangia katika kuongeza idadi ya watu wasio na elimu na hivyo kuchochea umaskini. Vile vile, takwimu hizi ni dalili mbaya kwa nchi inayojipambanua kuelekea katika uchumi wa kati na kufikia mikakati ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Kitendo hiki cha wabunge kukosa msimamo wa pamoja kwa kushindwa kuishinikiza serikali kuweka mwongozo utakaoweza kuwasaidia watoto wa kike kujiendeleza kielimu hata pale wanapokuwa wamepata mimba wakiwa shuleni, kinachangia sana katika kuendelea kudidimiza nafasi ya mwanamke na pia inachangia katika kuongeza idadi ya ndoa za utotoni. Kumnyima mtoto wa kike nafasi ya elimu kwa kigezo cha mimba ni kuendeleza umaskini, udhalilishwaji wa kijinsia na kukwamisha jitihada mbalimbali za kimaendeleo, kiuchumi Kisiasa na kijamii. Ndugu wanahabari, hivyo basi, kwa sauti moja, sisi wote wanamtandao na mashirika yanayopinga ndoa za utotoni hapa nchini tunapendekeza yafuatayo. Kwanza kabisa, serikali kupitia Wizara ya Elimu kuweka mfumo madhubuti utakaowawezesha wanafunzi wa kike kuendelea kufurahia haki yao ya msingi ya kupata elimu bure mara baada ya kujifungua. La pili, serikali, wabunge na wadau wengine kujikita katika kupambana na changamoto zinazopelekea mimba za utotoni ikiwemo ubovu wa miundombinu ya elimu. Hii ni pamoja na umbali wa shule, mazingira yasiyo rafiki, haya yote yaangaliwe kwa upana wake. Kukosekana kwa elimu bora ya afya ya uzazi, watoto hawajui. Umaskini ambao upo katika familia nyingi na hasa vijijini. Mmomonyoko wa maadili, hili ni kwetu sote sisi. Mila na desturi kandamizi ziondolewe kutoa nafasi zaidi, pamoja na matumizi holela ya teknolojia. Tunaona jamani mitandao inavyokuwa. Tatu, vyombo vya habari viendelee kushiriki kikamilifu katika kutoa elimu juu ya mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili kwa watoto ikiwemo mimba za utotoni. Naomba niongeze hapa kwa kutoa shukurani na pongezi kwa wanahabari wote kwa juhudi zenu za dhati, kwamba sisi tunajua kwamba mmekuwa na sisi, kwamba katika mapambano dhidi ya vitendo vya unyanyasaji kwa watoto, wanawake na jamii kwa ujumla, kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele. Tunaomba muendelee hivyo. Na nne, tunaomba jamii ishiriki kikamilifu. Tunaposema jamii ni mimi, wewe na kila mmoja wetu katika nafasi yake katika kupatia watoto malezi bora na kudhibiti vitendo vinavyoweza kupelekea mimba za utotoni. Kwa hiyo haya manne ndiyo tunaweka mbele yenu kwa sauti moja yazingatiwe. Mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania unaundwa na mashirika zaidi ya 35 ya kitaifa na yasiyo ya kiserikali yaliyojikita katika utetezi na ulinzi wa haki za watoto Tanzania. Ni mtandao unaosimamia misingi ya usawa wa kijinsia kama inavyoainishwa katika sheria na makubaliano mbalimbali ya kimataifa katika kufikia malengo endelevu yaliyopangwa na Umoja wa Mataifa. Mtandao wa kupinga ndoa za utotoni unaamini kuwa Tanzania ina uongozi na wawakilishi popote pale, wawakilishi wetu iwe serikalini na bungeni, wawakilishi na uongozi unaojali maslahi ya wananchi, ambapo watoto wa kike ni miongoni mwa hao. Na ni kwa sababu hiyo mtandao una imani kuwa sauti yetu hii ambayo tumeitoa kwa pamoja itasikilizwa kwa wasichana na yao itasikilizwa, hii sauti yao kwa pamoja itasikilizwa, kwani wasichana hao tunaozungumzia wanapoteza masomo kutokana na mimba na ni sehemu ya nguvu kazi muhimu ya msingi na yenye tija kufikia Tanzania ya viwanda. Waandishi wa habari, nashukuru kwa kunisikiliza, na hapa ndio nimefikia mwisho wa tamko letu ambalo ni kigezo cha sauti yetu ya pamoja ya kupinga na kushangazwa kwa hili lililotokea bungeni na baadhi ya wabunge. Nashukuru kwa kunisikiliza.